Kwenye MIC ni Dons kwa mara nyingine tena tunakutana katika pindi lako la kijanja kabisa kibampani bwana. Kwenye assignment ya Mastori ya Town leo niko na Nana Milly. Nana Milly. Fresh, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh kama kawa.
Unyama sana.
Fresh kwa wanaomfahamu Nana Milly. Nana Milly anajishughulisha na shughuli gani? Labda mitikasi za Nana Milly ni zipi?
Mfanya biashara ni model.
Model. Modeling na engo nyingi sana. Kwa wewe una deal na engo ipi labda?
Video model.
Na video model. Sawa sawa. Story yako kwa ufupi labda, story yako kwa ufupi labda Nana, yani kipi kilikuinspire, ni nani inspiration yako hadi ukaamua kwanza hiyo video model au video vixens?
Ni mimi tu, sina mtu anani-inspire.
Hauna inspiration?
No, nilijikuta tu niko interested. Kwa hiyo ndo nikaa hapo nilipo.
Mara nyingi tumefanya interview na watu wengi sana, yani kwenye kila kitu lazima kuna mtu, yani kuna inspiration, lazima kuna kitu tu kinakuinspire mpaka kuanza iko kitu. Kwa Nana Milly iko kitu sio hakipo.
Hakipo kwa kweli.
Serious.
Seriously.
Fresh. Kwa haraka haraka Nana Milly, pesa kubwa kulipwa wewe kwenye tangia uanze video vixen ni kiasi gani na ni video ya msanii gani?
Mi kwangu yani sijui ni kuelezaje, lakini pesa ambayo huwa naitaka mimi ndo huwa naipata.
Serious.
Yeah.
Lazima Nana bwana, kutoka kuna msanii ambaye labda kwa namna moja ama nyingine dau lake lilikuwa kubwa kuliko wengine. Tunajua wasanii wanafanya kazi kwenye mazingira, tunajua wasanii wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tunajua wapo ambao let's say watakuwa wanakuomba hivi na hivi, au tutakupatia kiasi chako, na wapo wasanii ambao wana longolongo hii kazi na walipo, ujue na lazima watakuwa kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa umenufaika hivyo.
Vitu ni makubaliano. Kwa hiyo watu vitu ni makubaliano.
Makubaliano.
Watu ambao nimefanya nao kazi na maana nimekubaliana nao kwa pesa ambayo nimekubaliana nayo.
Kwa hiyo Nana, hamna pesa kubwa wewe ambayo ushalipo tangia uanze video model?
Zipo, lakini siwezi
Mention hata moja.
no, siwezi kusema sio video ya nani nani watu lakini zipo.
Unajua kwa sababu gani Nana, kwa namna moja ama nyingine kuna binti nyumbani anaweza akawa right now ametune in Nia TV, anataka utakapo, yani unavyosema labda unapoweka wazi baadhi ya vitu inamuia rahisi na yeye anajua anaweza kuanzia wapi. Sasa mkiwa mnaweka vitu kwenye mabano afu kesho na kesho kutwa tunaona oh, mara video vixen sijui hawalipi vizuri, tunakutana sana na hivyo vitu. So tuweke wazi bwana.
The way utajiweka, the way utalipwa, the way utakuwa unaipenda kazi yako ndo the way utapata pesa yako. Kwa hiyo sio mtu tu unakurupuka from nowhere, wewe unaanza kusema video model lakini huko hauendani, haufanyi vitu ambavyo ni vizuri.
Serious?
Kwa hiyo hata utalipwa cheap kutokana na kazi yako.
Na pesa.
Unafanya kazi yako vizuri, hata mtu anakupigia oi na kuna moja mbili tatu, lazima anakuwa anajua mpaka na face naye, ina maana ninatakiwa niwe na kiasi fulani, au hata kama sina basi nitakubaliana naye au kitazidi. Kwa hiyo ni hivyo.
Aya, kwenye tasnia yako ya video model kwa haraka haraka ni kitu gani ambacho hautokuja kusahau? Yaani hautokuja unasema do bwana, hii kitu ilinikuta na kiukweli sitokuja kusahau kwenye engo yako ya video modeling yeah.
Sina kwa kweli. Ni kawaida, yani changamoto za kawaida.
Serious? Kwa haraka haraka top 3 ya video model na wakubali. Top 3 naitaka top 3 ya Nana Mills, top 3 ya video model na wakubali Nana Mills.
Wa kwanza ni mimi, watatu ni wewe. Kwa hiyo niko top 3 zote.
Kwa hiyo namba 1 ni Nana Mills, namba 2 ni Nana Mills, namba 3 ni Nana Mills. Seriously? E bwana, kwa haraka haraka ni ngoma gani? Yaani Nana Mills akienda club isipopigwa anasema do, hii party au hii club sirudi tena.
Kwanza sio mpenzi wa club, kwa hiyo mimi nikikuta tu, yani kikubwa mimi ni muziki. Yani muziki tu, mimi nikisikia muziki kwangu niko sawa. Kwa hiyo sina ngoma ambayo eti ikipigwa sirudi tena au nitarudi tena, yani mimi ni muziki tu. Wowote mimi nacheza chochote.
Msanii gani wa kiume anakuvutia kimuonekano?
Au nataka unichonganishe hapa.
Anajua wako wengi sana na umefanya kazi na male artist ni wengi, lakini kwa haraka haraka unaweza uka mention wewe msanii wa kiume tena ni bongo, tunaweza tukasema kwa haraka haraka anayekuvutia kimuonekano, sio kwa mambo mengine, ni kimuonekano, just muonekano tu.
Wako wengi lakini kwa nini unichonganishe? Wako wengi.
Mimi sikuchonganishi.
Hapo unaanza kunichonganisha na wasanii. Wasanii ndio ambao nimefanya nao kazi, wengine ni marafiki zangu, wengine sijafanya nao kazi lakini ni wananivutia. Alafu ukiachana na usanii kuna mchumba wangu. Yaani naanza kusema navutiwa na
Tuseme duniani, tuondoe Tanzania, tuondoe Afrika, ni duniani, msanii wa kiume anayekuvutia wewe duniani.
msanii, ni boyfriend wangu ndo ananivutia.
Boyfriend wako anakuvutia? Okay, sio mbaya. Swali gani linakukata sana ukiulizwa, yani unapofanya interview everywhere, kuna swali najua mtu akikuuliza unasema huyu amefikiria nini hadi ameniuliza hili swali. Kuna swali gani labda linakukata, linamkata na Nana Mills akiulizwa everywhere?
Unadanga.
Hiyo kitu.
Yeah, watu wanakuta eti unafanya video kwa sababu mnafanya video ili sio mpate sio nini. No.
Kwa haraka haraka hiyo kasumba sijui kwa nini iko sana kwenye ma video vixen. Unaona unaweza ukazungumziaje hiyo kitu? Hem, kwanza muelimishe anayeona video vixen anadanga. Hem, muelimishe leo, muelimishe.
Unajua sisi ili upate kazi lazima kuna muonekano uwe nao. Lazima uwe unapendeza, lazima uwe unatoka, lazima ukutane na watu mbalimbali.
Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli?
Sasa vile unavovaa, the way mtu anakuona unavaa ndo mtu anahisi kwamba huyu atakuwa anadanga au anafanya kazi hii kwa sababu ya kupata watu. No, mtu unavaa kwa sababu uko kwenye industry ambayo inataka uwe vile ili upate kazi zaidi. Sio kazi zao za kudanganya, kazi upate videos, upate madili ya matangazo, lazima uwe unapendeza. Sasa mtu akiona from nowhere vile anapelekea moja kwa moja kwamba ni mdangaji, lakini no.
Mtu awe na kiasi gani? Mtu awe na kiasi gani anaweza akafanya kazi na Nana Mills? Ya,
Ona, niko na page Instagram.
najua ni makubaliano, unajua Nana, ngoja kwanza.
Hicho nakwambia, no.
Unajua kwenye mastori ya town bwana, itabidi tunahitaji vitu weka bayana, unajua yani, ushaelewa?
Mimi niko na page Instagram, niko pia na business.
Ni vyema unajua ukitaja, umesikia, ukitaja unaweza ukataja kuna kiwango, usitaje specific, yani kiwango fulani, lakini bwana mtu akiwa labda kwenye milioni 5 hadi milioni 3 hapo kati anaweza kufanya kazi na Nana Mill. Unaweza kuweka wazi sometimes, sio kitu kibaya, watu wanahitaji kujua bwana Nana Mill.
Ni private baina yangu mimi na mtu nafanya naye kazi.
Serious.
Yeah.
Haya bwana Nana Mill. Kwa haraka haraka, top 5 ya ngoma anazozikubali Nana Mill sasa hivi ambazo let's say hata kwenye gari yake yani haipiti siku yani lazima awe amezisikiza. Nataka top
Ai, nyimbo Jay Melody nakupenda.
fresh bwana, tumetoka kupiga Masoro ya Town na Nana Milly Milly hapa fresh. Kama kawa tunapatikana Nia TV, Instagram tunapatikana @NiaTV. Ukiingia Facebook Nia TV, kuna fan page kabisa, TikTok Nia TV, everywhere you are Nia TV. Usiondoke wewe.